Kumkufuru Roho Mtakatifu. Tutaifanya part 1. Unaweza kuandika nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu part 1. Tuseme machache yani. Nini maana ya kumkufuru? Nini maana ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Ama kumkufuru Roho Mtakatifu ina maana gani? Ama ni nini hiyo? Maana kitu ambacho tumesikia muda mrefu kwamba nakumbuka hapo nyuma tulipokuwa tunaendelea kutafuta ukweli wa neno la Mungu, tulikuwa tunauliza mambo kama haya, tunafundishwa tofauti kabisa. Tunafundishwa tofauti. So kuna wimbi kubwa la mashaka kuhusu kumkufuru Roho Mtakatifu. Kuna wimbi kubwa la mashaka kuhusu kumkufuru Roho Mtakatifu. Unasikia ukimkufuru Roho Mtakatifu huwezi samehewa kabisa. So maswali yanakuwa maana kuna mtu anakuambia kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi ya kurudia rudia. Mwingine anakuambia kumkufuru Roho Mtakatifu ni kujua kabisa kwamba huu ni uasherati alafu ufanye. Huo ndio kumkufuru Roho Mtakatifu. Sasa unakuwa huwezi samehewa kabisa. Lakini leo ni shauri langu kwamba wewe ambaye kama wewe ni mhubiri ambaye unatusikiliza na unatufuatilia na huenda umeshawahi fundisha, na nina uhakika kwamba wengi wamefundisha waamini wao kwamba kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi ya kurudia ama ni kufanya kila ambacho kabisa unajua kwamba ni makosa, ni dhambi. Ukifanya na unajua, wanasema ni kumkufuru. So kama ulifundisha hivyo watu wako, jua kwamba haukuwafundisha vizuri. So uteke sikio tujifunze machache, ikiwa ni part 1. Nini maana kumkufuru Roho Mtakatifu? Haleluya. Nakumbuka tumejifunza mambo, tuliambiwa mambo mengi sana. So wengine wameambiwa ukishakufuru ukishakufuru. Wengine wameambiwa ukishakufuru hiyo imeisha hivyo. Wengine wameambiwa ukishakufuru, yani wewe na mambo ya wokovu imeishanga hivyo. Na sana sana nafikiria wanapofundisha kuhusu kukufuru Roho Mtakatifu, wanafundisha, wanasema kwamba kama umeshaamini Injili alafu ufanye makosa, umeshaokoka alafu ufanye makosa unayejua ni makosa, ama ufanye makosa ukirudia rudia, hati Roho anafika mahali anakuwa hawezi kukusamehe tena. Yaani umeharibika mpaka kila kitu mtu anasema kwamba hakina spare. Haleluya. Sasa nataka kujua ni kweli hivyo ndio maandiko haya huwa inamaanisha? So watu wanaambiwa ukishakufuru wewe sahau mbingu. Haleluya. Wanaambiwa ukishakufuru sahau mambo ya mbingu kabisa. Sahau mambo ya mbingu. Sahau kuhusu uzima wa milele. Wanaambiwa ukishakufuru sahau kuhusu uzima wa milele. So hapo unakuwa umefanya nini? Yaani umeingia jehanamu. Wala uwezi kurudi tena katika ile hali ya wokovu. Wanakuambia sasa wewe umeshakufuru, so wewe ni wa jehanamu, so hakuna namna hata ulia machozi, hakuna namna unaweza ukarekebika, hakuna namna unaweza ukasaidiwa. Mungu amekukataa. Haleluya. So hizo ni maana kadhaa za watu wanafundisha hivyo. Wanafundishwa hivyo. So wengine wameamua kuwa wauni, maana hakuna tumaini tena. Yaani watu walikuwa wameokoka kwa sababu ya makosa ya kawaida, kwa sababu wamekosea, wakaambiwa wamekufuru, sasa wanakuwa wauni, wanaachana mambo ya kanisa, ya mambo ya huduma. Haleluya. Wanakuwa wauni, wanaachana mambo, wanakosa matumaini. Mtu anasema sasa sina matumaini, so wacha nikae kama kawaida, wacha nikae kama kawaida. So mtu anasema hakuna namna, so wacha nifanyeje sasa? Mimi nimeshakufuru, so wacha ikae hivyo. Wengine wameacha kwenda kanisani kwa sababu waliambiwa wamekufuru. So kama wewe ni mhubiri, ulifundisha watu kwamba kukufuru ni dhambi ya kurudia rudia, ama ulifanya kufanya dhambi ukijua hii ni dhambi, na baadhi ya watu wakatoka kanisani kwa sababu ulisema hivyo, alafu kajifariji ukasema kwamba hao ni wale ambao ni wa jehanamu, Mungu alikusudia tu hao wataenda jehanamu. Naweza nikakushauri kwamba umekosea, unahitaji kutubu.
Unajua toba ni badiliko la kifikra. Haleluya. Ubadilishe huo mtazamo, ulifundisha vibaya, unahitaji kubadilisha mtizamo na warudie hao watu waambie kwamba uliwakosea au kuambia ukweli. Haleluya. Sasa watu wameambiwa wamekufuru, wengi wametoka makanisani. Anasema sasa sisi hatuna njia nyingine. Wameacha mambo ya imani. Wengine wameacha mambo ya imani kwa sababu waliambiwa wamekufuru. Wameambiwa walikufuru. Waliambiwa wamekufuru. Lakini wengine wamepaki na changamoto. Wengine wamepaki kwa sababu waliambiwa wamekufuru, wamepaki na changamoto ndani yao. Wako kanisani lakini hawana uhakika na chochote. Haleluya. Yaani kwa sababu uliambiwa umekufuru, wengine walitoka wakaacha mambo ya imani, wakaacha kuja kanisani. Wengine wakafanya nini? Walipaki kanisani, walipaki kanisani lakini wakapaki na changamoto. Wako kanisani lakini hawana uhakika na chochote. Yaani wako tu. Wako tu, hawana uhakika kama wataingia mbinguni ama hao walikufuru na yao imeishanga hivyo. Wanakuwa hawana uhakika. Hawana uhakika kama wameokoka au wanawasindikisha waliokoka ambao hawajawahi kukufuru. Haleluya. Yaani uliambiwa umekufuru, dada, ukiambiwa umekufuru, kanisa ambalo limefundisha vibaya kuhusu kukufuru, unajua kama utajikakamua kwenda, utakuwa unaenda lakini hauna uhakika.